Naitwa Neema Kiwele.
Neema Kiwele. Ulikuja hapo ulikuwa na matatizo gani?
Yaani nashindwa hata nisemaje kwa kweli. Nilikuwa na kichomi ndio kilichonileta siku hii hapa.
Kichomi.
Kichomi nilikuja siku ya Alhamisi.
Ulikuwa na matatizo ya kichomi kwa muda gani?
Kwa muda sasa kama miaka mingi. Nilikuwa na matatizo ya kichomi, nilikuwa naumwa tumbo, mgongo.
Miaka.
Yaani mpaka nikilala nilikuwa upande mmoja unakufa ganzi.
Upande gani?
Upande huu huku.
Na kichomi ilikuwepo upande gani?
Upande ilikuwepo huku.
Upande yani sehemu gani?
Mkono wa kushoto ndio kilikuwepo kichomi.
Mkono wote au ni kwenye wapi?
Yaani huku mgongoni kinanichoma mpaka kinakuja huku mbele huku.
Kila siku kwa miaka mingi.
Kila siku.
Na ukilala unalalia mkono wa kulia
Nilikuwa nalalia mkono wa kulia.
mpaka ikawa ina ganzi. Na tumbo ilikuwa inafanyaje?
Ilikuwa linaniuma. Ilikuwa linaniuma na mgongo ulikuwa unaniuma kwa miaka mingi sasa.
Na tatizo lingine
Na tatizo jingine ndio fangasi za miguu.
fungus.
Nilikuwa na fangasi sana wakati naingia hapa. Ilikuwa ni Jumapili ya kupita mto Yordani na kula matunda.
Jumapili ya kupita mto Jordan na kula matunda. Piga kelele, sema mto Jordan.
Mto Jordan.
Ongea kwa sauti, sema mto Jordan na kula matunda.
Mto Jordan. Nakula matunda.
Nini kikatokea?
Basi nilipotoka hapa nikaenda nyumbani.
Baada ya kuvuka mto Jordan
Nilipoingizwa mle akaambia baba mzamishe mara saba huyo.
ulipewa maji mara saba.
Ndio.
Mpe mara ya kwanza, mpe mara ya pili, mpe mara ya tatu, mpe mara ya nne, leo nakupa baraka mara saba.
Baada ya kuchukua matunda nikaenda kuchukua matunda nikala. Kwenye gari nilipoingia nikaanza kusikia kama kichefuchefu fulani. Nafika nyumbani nilitapika maji kama mtu ambaye anauma malaria.
Hiyo ni baada ya kula matunda sasa.
Baada ya kula matunda.
Ulitapika nini?
Nilitapika, wanasema sijui nini, nyongo. Ndio nilienda nikatapika nyumbani. Nikalala. Nilipolala kesho yake nikasema mbona najisikia leo nimelala vizuri? Nikasema ngoja ni labda sijui tu. Ngoja na kesho. Nikalala. Sasa wiki imepita niko vizuri. Yaani niko vizuri. Nikasema kweli huyu Mungu wa nabii muuaji huyu kweli kiboko. Sijawahi kukutana na Mungu kama huyu.
Ungepiga makofi, Mungu wako akusaidie katika jina la Yesu. Kwa hiyo mpaka sasa hauna ugonjwa,
Mpaka sasa sina ugonjwa.
magonjwa yote, hadi fungus, hadi tumbo, hadi kichomi cha miaka mingi ilienda mto Jordan, akala matunda, akala afya yake.
Magonjwa yote. Na hadi fangasi sina. Hadi tumbo. Na hadi kichomi cha miaka mingi.
Ule matunda ambayo ndio Kristo wako, sema amina.
Baba, nimeponywa magonjwa yote, hata sijui huyu Mungu nimshukuru kwa njia gani, maana hata ningesema nimshukuru siwezi kwa kweli, kwa sababu yale aliyonitendea kwangu
Mateso yote yameondoka baada ya kuingia mto Jordan na kula matunda.
yameondoka baba. Baada ya kuingia mto Yordani na kula matunda, nimeponywa magonjwa manne: fangasi, kichomi, ganzi na tumbo na kiuno.
Umeponywa magonjwa mangapi? Ehe. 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 Na tumbo na kiuno kilikuwa fanyaje?
Kilikuwa kinaniuma kwa miaka mingi sasa.
Na kiuno. Na yenyewe baada ya kuingia mto Jordan kiuno imeenda.
Imeenda.
Imeenda kumkamata aliyeituma.
Ndio.
Na mwenye kichomi imkamate mara saba. Sema amina.